Unamkubali.
Power, power, power kaka.
Ambazo unajua kesho zitakuwa haziko release tayari kwenye vyombo vya habari. Nyimbo ambayo unaipenda ya Mbosso, ngoma gani?
Ya muda wote. Nyimbo ya Mbosso ya muda wote ambayo unaipenda ni ile Riziki ile.
Riziki.
Ile Riziki sijui na nini na yenyewe kama kaimba kutoka wapi sijui nishasahau bwana.
Alosema mafungu riziki mafungu saba amekudanganya.
Kudanganya riziki mafungu mawili kupata au kukosa. Alo yasema baba sijui na nini sidirisha shida.
Shida, shida.
Ile nyimbo sasa sisi kitu naisikia yanikumbushaga maisha yangu ya nyuma kipindi napambana kutafuta maisha.
Sawa. Nyumbani. Sawa sawa. So kupitia usiku wa leo ambao amefanya EP review, una kitu gani cha kumwambia?
Yeah. Mbosso amethibitisha kwamba huwa habahatishi. Unajua sana msanii ambaye anafanya kazi alafu unaamini ndo mwisho, alafu anakusurprise tena. Kwa hiyo Mbosso amethibitisha sio ni msanii wa kawaida kawaida, ni msanii mkubwa ambaye anahitaji heshima yake. Yaani kifupi ni kwamba Mbosso anahitaji heshima yake kwenye game. Bado sioni kama watu wanampa heshima anayostahili. Sasa hivi Mbosso anaipambania heshima yake, hatuchezi. Mambo. Nakuja. Sawa sawa.
Na ngoma.
Kamwe kupokea mwaliko wenyewe na kushuhudia kile kilichokuwa kinaendelea, komenti yako ni ipi kwenye usiku wa leo wa Mbosso?
Kwanza Mbosso alinicheki na akaniambia bana, nazindua jambo langu, njoo unipe support, usikilize mziki mzuri. Na unajua Mbosso ni shabiki wa Simba. Kwanza alivyonipigia kama alikuwa na wasiwasi hivi, takuja. Niliyotamka ndani ndio ukweli. Kama kuna msanii ambaye ni shabiki wa Simba na anapendwa na wanayanga, basi huyo msanii ni Mbosso Khan. Kwa sababu hatumuoni akiwa kwenye politics za football. Tunamuona akiburudisha jamii kubwa ya mziki, jamii kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunampenda sana, hata aliponiambia njoo nikamwambia nakuja. Nashangaa makolo wenzake hawapo mundani, sijui hawajakuja kumuunga mkono, sijui kwa nini. Lakini tumekuja sisi wananchi, tumekuja na baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao pia ni mashabiki wa Mbosso, tumekuja kuenjoy mziki mzuri.
Na ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwenye EP yake, kwa maana ya mziki wake tangia kipindi kile kwa Moto Bendi akaenda kwenye lebo ya Wasafi, leo umekwenda kukishuhudia katika zile ngoma sita ambazo zimetambulishwa leo?
Amesema hii ni room number 3. Mbosso amekuwa zaidi na amekuwa, tunaona kwenye kazi yake, amekuwa in terms of uandishi, melody, na nilichopenda pia kwenye shughuli nzima ni mpangilio tu wa shughuli yenyewe. Mimi nimeshuhudia baadhi ya uzinduzi wa hizi EP. Leo palikuwa hapana kelele nyingi, walikuwa wametulia, watu wana hizo content katika zitengenezwa hapo zinaingia, watu wana enjoy muziki. Safi kabisa.
Na wimbo gani ambao umekukosha wewe ndio umeondoka nao kichwani kwako sasa hivi unasema kweli Mbosso sasa ameendelea kukua?
Power.
Unakumbuka hata mstari wake mmoja?
Nakumbuka chorus tu.
Inasemaje?
Sikaimba ile power power naishiwa power. Penzi penzi sio mzani mzito sijui. Mbosso ana hatari sana.
Sasa hizi ni usiku sana, neno lako moja kwa wananchi.
Hatuchezi. Atakuwa mawili.
Mpaka ufanyaje?
Sasa sawa, hatuchezi.